Mpaka leo tangia walivyoanza kwenda mikoani kutafuta wachezaji, na leo tumekuja kuhitimisha hapa kwa mchezo wa fainali kati ya Young Africans na hawa mabingwa wa Safari Lager, na Mungu ametusaidia kwa msimu wa pili tumeweza kuchukua ubingwa. Msingi wa tamasha hili au msingi wa event hii wala sio makombe wala sio Yanga kushinda. Msingi ni vijana wa Kitanzania ambao wako mikoani kupata platform ya kuonekana na kucheza mbele ya watu wengi wenye viwanja vikubwa dhidi ya timu kubwa. Leo hii wameona na macho ya watu wengi sana hapa na mechi ilikuwa live. Maana yake hawa vijana wako baadhi ambao wanaweza kubadilisha hatima za maisha yao kupitia dakika za mchezo wa leo. Kwa hiyo kwangu mimi nahesabu mafanikio makubwa ya tamasha hili kwa upande huo, wala sio upande wa kushinda au kufungwa. Kitendo cha hawa vijana kutimiza ndoto zao leo kucheza na kina Sure Boy, kina Nkane, kina Kibabage, kina Kibwana, kwa mimi ni mafanikio makubwa sana ambayo yatabakia kwenye historia ya maisha yao.
Kuna Young Africans vijana, tunaona wachezaji wengi ni vijana ambao wamekuwa kutokea Simba, kutokea Young Africans ya vijana kwa maana Yanga B. Inaleta mwamko gani wachezaji wakubwa? Tumemwona pia mchezaji ambaye amechukuliwa juzi Kibaha, leo amekuwa man of the match. Kwa hiyo inaleta taswira gani kwenye soka la vijana?
Kwanza nimpongeze sana rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said kwa kitendo chake cha kukubali ombi la mashabiki pale Kibaha kumchukua mchezaji Juma, nafikiri anaitwa Juma Popo, kitu kama hicho, kuja kwenye kutrain kwenye timu yetu, na ameonyesha, unajua kuchukuliwa juzi kuja kutrain na timu kwa siku tatu, na leo akaanza kwenye kosi cha kwanza akawa man of the match. Maana yake jicho la wanakibaha, jicho la president, jicho la makocha halikudanganya hadi kumpa nafasi. Kwa hiyo ni fursa ambayo ameipata na ameonyesha anaweza kuitumia. Lakini ukiangalia pia wachezaji wengine, kwa mfano leo tumemuona Juma Hamis Nanguka ambaye amekuwa kwenye timu yetu ya vijana kwa muda mrefu, mmeona improvement yake kubwa leo. Mmemuona Shaibu pale nyuma ambaye mwaka uliopita tulimtoa kwa mkopo Uganda, kacheza ligi ya Uganda msimu mzima, mechi karibia 20 na leo amerudi, mnamuona improvement yake kwenye timu. Maana yake pia sisi kama taasisi tunaona vijana wetu wanazidi kudevelop na wanazidi kuimarika zaidi, hivyo tunaanza kuangalia uwezekano wa kupandisha sasa vijana hawa kuja kwenye senior team. Muda wowote ambako tumekuwa tukitazama timu yetu ya vijana, natazama kwa jicho la wivu la kuangalia nani ambaye anatosha kuja kwenye senior team kupewa nafasi na kutumikia. Player wengi wameshapanda na wameshatumikia huku. Mzize ni mfano wa karibu tu hapa. Kuna hawa wengine ambao wanaonyesha uwezo wao, kina Juma, kina Nanguka, nafikiri fursa inakwenda kufunguka. Na leo mechi ilikuwa kocha anaitazama live hapa, kocha wetu mpya Romain Folz. Kwa hiyo huenda akawa amekuwa na option zake, bwana fulani na fulani waiteni kwenye mazoezi ya senior team, ikawa ni jambo zuri kwa hawa wachezaji.
Umezungumzia kwa kocha hapo, tueleze sasa ukiachana na safari
Unahama taratibu, unahama kwenye tamasha, unahama sasa, utafika tu. Ehe.
hapo kwa
Maana yote ya mwanzo uliongea mnaenda kuyakata. Haya, achana nayo.
Umezungumzia kocha hapo Romain Folz ambaye rasmi sasa ameanza kushirikiana na hivi leo. Target ndani ya kikosi cha Young Africans, mwalimu Folz, malengo mpaka Young Africans mkaamua kuona mwalimu huyu sasa ndio anafaa. Tunaamini CV zilikuwa nyingi, mpaka kumselect mwalimu Folz mlizingatia nini?
Tumezingatia mpira ambao uko sasa hivi, wataalamu wanasema ni modern football, na unahitaji modern coaches ambao wanaweza kuja kutransform vitu vingi kwenye mpira. Lakini pia tumezingatia kitu kingine ni hamu, uchu na kiu walichokuwa nacho cha kufanikiwa. Sisi kama taasisi tumeshafanikiwa mara 4 mfululizo kwa maana ya mataji ya hapa ndani. Tumeshafanikiwa vizuri kwa maana ya kudominate mpira wa Tanzania. Tukibwetea kidogo, maana yake tutaanguka. Kwa lazima kila hatua tunayopiga kwenda kwa mbele tutatafuta watu ambao wana kiu na hamu ya kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo mimi naamini alikuwa chaguo sahihi, na atakavyoanza kazi kushirikiana na wachezaji ambao tumeongeza kwenye timu wataisaidia kuipandisha ubora timu yetu, na mwakani inshallah tuwe na msimu mwingine bora wa kupata mafanikio.
Usajili unaendelea?
Yes, usajili unaendelea. Leo ilikuwa tuangushe vyuma vingine, lakini kwa sababu ya hii event ya Safari Lager tumesimamisha zoezi la kuangusha vyuma leo. Kesho taratibu huko pale pale. Uzuri Yanga huwa hatujaribu. Wachezaji ni wetu, hatujasajili bangi, tumesajili players, kwa hiyo hatuna haja ya kumficha mtu. Shughuli ishakuwa sawa, kesho tunaangusha players wengine ambao tumewasajili.
Watu wasajili bangi?
Mwenyekiti, nimeagizwa nikuulize kwamba thank you zimetolewa lakini hazijatolewa hadharani. Pengine sababu iliyopelekea kutoa thank you kwenye app peke yake.
Ni nini?
Nani amekutuma hilo swali?
Ahmed Ali.
Mwambie hana nafasi ya kujibiwa na mimi. Atafute senior kwenye klabu yao aniulize hilo swali nitamjibu.
Yeye
Hana hiyo nafasi kwa sababu ana vitu vingi vya kushughulikia. Anatakiwa avishughulikie hivyo kwanza kabla ya kushughulikia vya kwetu. Mpelekee huo ujumbe.
anasema pia thank you ya chama wanawadai.
Tunawadai.
Na
Kwanza nimemsikia au niache?
zungumza mwenyekiti.
Achana naye.
Umemsikia?
Zungumza mwenyekiti.
Nimeachana naye. Mnalazimisha?
Baada ya kumsikia
Zungumza kidogo.
Nimeachana naye baada ya kumsikia nikaachana naye.
ulimsikia nini? Ulimsikia nini tena?
Nimeachana naye, mbona mnaniforce?
Tulimsikia akisema nini?
Wala ulichosikia.
Mnatafuta headline. Sitaki. Leo sitaki kiukweli. Niacheni leo.
Tusaidie
Lakini wanasema wachezaji wao msiwafiche, waacheni hadharani, wapeni thank you kama mlivyowachukua.
Wachezaji wao wapi? Ndio maana nimekwambia nimemsikia na leo nimeamua kuachana naye.
Ilikuwa ni hilo ulilomsikia.
Sawa, mwenyekiti, tusaidie kulitamka jina la nyota mpya ambaye amerithi jezi nambari 8 ambayo alikuwa akitumikia Khalid Aucho.
Achana naye. Ah, okay. Anaitwa Lassine Kouma. Au sisi tumempa jina anaitwa Kou Magic. Ni kijana wa maajabu kiukweli. Mwaka huu kitu ambacho tumeamua kama club kukifanya ni tusiingie kwenye huu ulimbukeni wa kujaza sana sifa wachezaji. Sisi tunaamini mafanikio ya taasisi yapo kwenye pitch. Mafanikio ya taasisi hayako Instagram. Ukimsifia sana mchezaji, tushafanya hivyo mara nyingi tu, lakini tulikuwa tunapima faida na hasara zake, tumeona havina vitu, sio vitu vya maana wala havina ulazima kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini tunafukuzia mafanikio kwenye pitch. Tunasajili wachezaji, tunawaweka wapate muda mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya kusaidia timu. Maana unaona tukitambulisha mchezaji, mi post yangu ni moja tu nimemaliza. Siendelei sana, nimemaliza sababu nimejua kwamba wachezaji hawa hawatakiwi kuwa wakubwa Instagram, wanatakiwa kuwa wakubwa kiwanjani. Wanatakiwa waende kwenye pitch wakiwa mabega yao yapo chini kwa ajili ya kuwapambania wanachama na mashabiki wa klabu yetu. Kwa hiyo tunawatambulisha na maisha mengine yanaendelea, wala hutasikia zile vurugu nyingi. Kwa hiyo tunaamini tumesajili vizuri sana, tuna wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao watakuja kuongeza daraja la ubora kwenye timu yetu kwa msimu ujao.
Mwenyekiti, ile zawadi ya mamilioni kwa atakayepata picha ya Elie Mpanzu akiwa mazoezini bado inaendelea?
Sikusema mimi Elie Mpanzu, nilisema atakayepata picha, na alikuwa mwandishi nani yule?
Eli.
Nasibu Mkoma, eh? Nafikiri alikuwa Nasibu Mkoma alitoa taarifa, nikamwambia ukipata picha ya wajina wangu jana na leo ningempa zawadi ya milioni 10.
Eli.
Nimeona Nasibu Mkoma ameingia vichochoroni. Sijaona kama akipost chochote. Kwa hiyo mimi naendelea, nimempa tu hiyo challenge, ameishindwa.
Pacha wako ambaye?
Kwa maana yake milioni 10 yangu imerudi, endelea na maisha mengine. Nilijua ana uwezo wa kupata picha.
Pacha wake ambaye ni?
Pacha wangu.
Ambaye ni?
Ali, kuna namba inasambaa mtandaoni.
Hebu niache.
Ali, kuna namba inatembea sana mtandaoni. Nadhani hata wewe utakuwa umeiona kama walivyoiona watu wengine.
Sasa mbona mic ya mwenzenu ipo chini jamani? Aleti.
Hii visha
Endelea.
hapa. Kuna namba inatembea sana mtandaoni, namba 6, ambayo kiukweli mimi inabidi nikuulize kwa sababu nimeona imechambuliwa sana na watu wanaumiza kichwa kuipatia kodi yake, lakini inatajwa itakuja kutikisa nchi hiyo namba 6 hii. Sasa hii namba 6 mimi tunataka kujua kutoka kwako, hii namba ambayo inawaumiza watu kichwa na inasemekana ilikuwa inatajwa itakuja kwenu, hii namba labda unaweza ukatamka, alafu wanayanga wakapata pa kuanzia, ukawa umewafumulia hiyo kodi.
Nishawahi kuwa na training pia upande wa wananchi.
Wanayanga hawana huo ulimbukeni, namba moja. Wanayanga wameshavuka hizo stage, na nitawaambia ukweli. Waswahili wanasemaga maji na mafuta huwaga huchukua muda tu kujitenga, si ndio eh? Ukiwekeza nguvu nyingi kwenye propaganda, ukiwekeza nguvu nyingi kwenye uongo, matokeo yake huwa sio mazuri. Kwa hiyo sisi tumeshavuka hizo stage za kuwekeza nguvu nyingi kwenye propaganda na uongo. Mafuta na maji sio muda mrefu, moja kitabaki juu, kimoja kitakwenda chini, swala la muda tu ndugu yangu.
Wao wanasubiri wachezaji wachana.
Ali, tumalizie kwenye issue ya thank you, pengine kuna mtaratibu mwingine ambao mtakuwa nao?
Tumeshaaga si wachezaji shehe?
Hii bana sio ya hapo.
Yes, tumeshaaga wachezaji watano kwenye application yetu, na tuitangaza mapema tu kwamba unajua utaratibu huu wa kutoa thank you, niwape tu elimu ndugu zangu. Utaratibu huu wa kupost Taarifa kubwa, mabango mengi kwamba mmeachana na wachezaji, una pande mbili, una faida na una hasara zake. Tulikuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu, lakini mkifuatilia toka mwaka jana hatukuwa tumepost sisi ma thank you mengi kwenye page yetu ya Instagram. Hawa wachezaji sio kwamba wamestaafu, umeelewa, bado wapo wanaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo tukiwa kwenye application yetu sisi inatosha zaidi kuwapa taarifa wanachama wetu na maisha yakaendelea. Kwa hiyo hatujawekeza nguvu nyingi sana huko. Kutoka mwaka jana tulikuwa tunatoa tu thank you kwenye application yetu na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi hatupo kabisa huko kwenye kuwekeza nguvu kubwa kupost haya ma thank you kwenye Instagram. Tushavuka huko sisi. Mmemaliza eh? Mnajisikia vibaya leo eh?
Ila nataka niulize swali la mwisho.
Eh.
Kura za maoni, thank you zimetolewa hadharani.
Nataka nikuulize swali la mwisho kwamba umesema wewe unaposti picha moja tu hapo umemaliza. Kwa hiyo ina maana hutaki, kwa hiyo ina maana kuna sababu nyingine zinafanya propaganda au hilo neno wewe umelitoa bila kusema kwamba.
Sisi mmeuliza hapa nyie swali. Eh bana, niruhusuni nikalale. Niombe ndugu zangu, niruhusuni nikalale.
Chuma kipya kinatua lini?
Kesho tunatambulisha mchezaji mwingine. Kesho inshallah tutatambulisha mchezaji mwingine kwa sababu wachezaji wote hawa mimi nimeshakabidhiwa, wapo kwenye simu yangu taarifa zao zote. Kwa hiyo ni kiasi cha mimi tu kuwa post na maisha kuendelea. Kwa hiyo tumeshamtambulisha Balla Conte, tumemtambulisha Offen Chikola, tumemtambulisha Casemiro, tumemtambulisha pia na Lassine Kouma.
Casemiro.
Maana yake bado wachezaji wengi
Ni wengi eh?
bado wengi kiukweli, bado wengi. Tutajaribu kukimbizana na muda kwa sababu tarehe 1 ndio tutaanza kambi yetu ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo mpaka tarehe 1 inshallah tumeshamaliza. Kwa hiyo kuanzia kesho sasa tutapiga asubuhi na jioni. Tutapiga double double.
Hao waliobaki ni
Ambao tumetoa taarifa za kuaga ni ambao mikataba yao imemalizika na ambao tumewauza. Kuna ambao watakwenda kwa mkopo, kuna ambao tutawauza tena hapa. Inawezekana tuka biashara tukauza hapa. Kwa hiyo the more taarifa inakuja.